To support us where we are, we need their help, ama tunatarajia hivyo ndivyo tunavyotarajia. Lakini I am here to tell you, in this journey of faith there are times that you'll find yourself alone, whether by circumstances or whether by choice or whether by something happening in your life, na ujipate huko mahali pale. Yesu hakuna kosa alilofanya, hakuna tendo ovu alilomtendea mtu. Alikuwa Bwana aliyeokoa, alikuwa Bwana aliyeponya, alikuwa Bwana aliyofanya yale yote mazuri, lakini msalabani akajipata akiwa peke yake na upweke mwingi, na akaambia wanafunzi, "Mtaniacha peke yangu." This is what I have for us today as Christians in AIC Nyali. Mungu anatuita even in that time of loneliness, wakati huo wa upweke, tushikilie imani yetu. Bwana apewe sifa. It's a reality that will happen even if it has not happened. I'm not saying lazima itendeke, lakini the Bible says it happened. Na Yesu akawaambia wanafunzi, haya yatatokea, lakini kile cha muhimu katika inapotokea, usiache imani yako. Bwana apewe sifa. I know in this congregation, as we share the word of God, kuna watu walikuacha mahali peke yako. Bwana apewe sifa. Even when you have done great things to them, even when you have prayed for them, you have walked with them, you have done all things that are good to them, but they choose to leave you. God is saying, even at that time, uphold your faith. Shikilia imani yako because kuna matunda mazuri baada ya kushikilia imani yako. When Jesus was saying that in the cross, haikuwa nafasi nzuri mahali pale. Alitenda yale yote mazuri, lakini wote wakamwondokea na akabaki akiwa mpweke. When he was there, I believe he needed to see Peter akiwa mahali pale akimwambia Yesu, "Nitakuwa msalabani na wewe." Maybe when he was there, he needed John and all the apostles to say, "If you are crucified in this cross, I'm going to be crucified in the next cross." But they were not there. The disciples, all of them, the Bible says, waliskata, kumaanisha kwamba walitoroka na njia zako. Let me tell you one thing, when people go away from you, hapa wanapotoroka, maandiko inaniambia kwamba in that time of loneliness, uphold your faith in Jesus. Shikilia imani yako ndani ya Kristo. Jesus did not say, "I will not go through the cross." No. Jesus did not say, "I need so and so so that nipitie msalaba huu." Lakini Jesus said, "I will go through the cross because I believe this is